Mimi nipo kwenye ile kamati ya uwekezaji. Niwaambie, kwa haya ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais, tusikubali watu wapotoshe. Tusikubali watu wapotoshwe. Kuna sintofahamu ambayo inatokana na watu kukosa uelewa. Kuna haya maneno mawili, kubinafsisha na kutekeleza kwa ubia. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kubinafsisha ni pale kwamba wewe umeshindwa kutekeleza hicho kitu, unaamua kumwachia mtu moja kwa moja hicho kitu. Lakini kutekeleza kwa ubia ni pale mnakubaliana kwamba sasa bwana, mimi naona hapa na mapungufu haya na haya na haya, njoo tusaidiane kutekeleza huu mradi. Sasa mimi ngoja niwakumbushe, pale bandarini kulikuwa kuna kampuni ya TICS ina zaidi ya miaka 25. Hii ni kampuni ya kutoka nje, ilikuwepo pale bandarini. Na pale mimi tumeenda mara nyingi sana kukagua. Mimi nipo kwenye kamati ya uwekezaji. Tumeikuta ile kampuni. Mwaka jana serikali ndio ikaamua kuvunja mkataba baada ya kuona ile kampuni haifanyi kazi vizuri. Ile kampuni ya TICS ni kampuni ya kutoka nje, sio ya Tanzania. Na ile kampuni ya TICS pale bandarini ilikuwa ina asilimia fulani inatekeleza yenyewe, asilimia nyingine tunatekeleza sisi wa Tanzania kupitia taasisi ya bandari, yani TPA. Hiki ambacho kinakuja kufanyika sasa, ndugu zangu, niwaambieni nyinyi wa Chikola, hakina tofauti na huo uwekezaji wa miaka 25 uliowekwa enzi za kina Mkapa, ukawekwa na enzi za Kikwete na Magufuli akaukuta. Huo huo ni ubia, sio ubinafsishaji. Kinachokwenda kufanywa na Mama Samia ni ubia. Ubia kati ya hiyo kampuni ya Dubai na sisi Tanzania. Sasa kuna watu wanaanza kupotosha, mara tunauza bandari. Mbona hatukuuza wakati wa TICS? Maana TICS kakaa pale miaka 25. Alikuwepo pale bandarini miaka 25 hatujauza. Huyu anapokuja tunakuja kukubaliana naye, wewe inabidi tukubaliane, unachukua sehemu gani? Nachukua sehemu hii. Ukichukua sehemu hii utatekeleza asilimia ngapi? 25. Asilimia 75 atatekeleza bandari ya Tanzania, yani TPA. Huo ndio utaratibu tunaenda kufanya. Kwa hiyo kinachopotoshwa hapa, wengi wanapotosha kwamba Mama Samia ameuza bandari. Sisi ni vijana wenu, hatuwezi kukubali bandari iuzwe, tungepiga kelele. Ni ubia. Ubia ni pale ambapo mnakubaliana, wewe chukua sehemu hii, mimi nichukue sehemu hii, baadaye mnaweka utaratibu mzuri wa mgao kama ilivyokuwa kwa TICS. Hakuna tofauti kabisa kati anachokuja kufanya DP World na TICS, hakuna tofauti kabisa. Tusipotoshe, sisi ni vijana wenu. Hatuwezi kukubali kitu ambacho tunajua kinaenda kuhatarisha nchi. Mmetuchagua, tumeenda kule tukaruhusu. Niwaambie kabisa, kuna utaratibu utawekwa, lakini niwaambie hakuna sehemu ambayo ilikuwa na madudu mengi kama bandarini. Enzi za Magufuli watu wengi walifukuzwa kazi pale bandarini. Watu wengi wametajirika pale bandarini. Na ukifuatilia wanaopinga wengi ni wafanyakazi wa bandari, kwa sababu wananufaika pale. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna maeneo mazuri ya kuboresha, toeni mawazo yenu tuboreshe huu uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anataka kuufanya, lakini tusimkatishe tamaa. Tunataka kupata fedha ili tutekeleze miradi mingi sana ya maendeleo, lakini tusianze kuingiza siasa. Hapana. Haya maendeleo mnayoyaona Chikola hapa, mmejengewa daraja milioni 300, fedha zimetoka wapi? Tunaenda kujenga daraja Ndumbi milioni 500, fedha tunatoa wapi? Mwaka huu Sanza tunaenda kujenga daraja bilioni 27, fedha tunatoa wapi? Mapato yetu makubwa ya nchi hii yanatoka bandarini. Ukicheza na bandari, usipoweka mwekezaji mzuri, hautavuna chochote. Lakini kikubwa, mimi nimetembelea pale bandarini. Bandarini pale hatuna uwezo wa kushusha mizigo pale, mizigo inakaa muda mrefu sana. Matokeo yake wawekezaji wengi wanahama, wanahamia bandari zingine. Tunapoteza mapato mengi, na bandari ndio inachangia kiasi kikubwa cha mapato ya TRA. Kwa hiyo naomba kama mna mawazo mazuri, semeni, sisi tutayapeleka. Kwa nini hili ambalo anataka kulifanya kwa nia njema tunaanza kumkatisha tamaa? Tusiwe na sisi watu wa mkumbo, ndugu zangu wa Chikola. Sisi tumpokee mtu anayetuletea miradi. Kitu hakijafanyika vizuri, semeni, sisi tutashauri. Mimi niliona niseme hilo kwa sababu hapa ni nyumbani.
Nikasema sasa hata nyumbani nisipoambia, na ndio maana nikawauliza, mbona hamniulizi kuhusu la bandari? Nyinyi mmeelewa? Maana kwenye mitandao tunaona uzushi mwingi, mama kauza bandari mara nini. Hapana, tunaenda kutekeleza kwa njia ya ubia. Ubia ni pale tutakubaliana utatekeleza labda kwa miaka 20, miaka 20 ikipita unarudi kwenu. Mbona TICTS ametekeleza miaka 25? Mwaka jana tumevunja mkataba. Tena TICTS ametekeleza na enzi hizo Magufuli alikuwepo. Na tena Magufuli alimkuta TICTS akamwambia waboreshe ile mikataba. Cha msingi hapa ni kusimamia ile mikataba tutakayoingia sisi kati ya sisi Tanzania na hiyo kampuni ya DP World ya kutoka Dubai. Kwa nini hili ambalo anataka kulifanya kwa nia njema tunaanza kumkatisha tamaa? Tusiwe na sisi watu wa mkumbo, ndugu zangu wa Chikola. Sisi tumpokee mtu anayetuletea miradi. Kitu hakijafanyika vizuri, semeni. Sisi tutashauri. Mimi niliona niseme hilo kwa sababu hapa ni nyumbani. Nikasema sasa hata nyumbani nisipoambia, na ndio maana nikawauliza, mbona hamniulizi kuhusu la bandari? Nyinyi mmeelewa? Maana kwenye mitandao tunaona uzushi mwingi, mama kauza bandari mara nini. Hapana, tunaenda kutekeleza kwa njia ya ubia. Ubia ni pale tutakubaliana utatekeleza labda kwa miaka 20, miaka 20 ikipita unarudi kwenu. Mbona TICTS ametekeleza miaka 25? Mwaka jana tumevunja mkataba. Tena TICTS ametekeleza na enzi hizo Magufuli alikuwepo. Na tena Magufuli alimkuta TICTS akamwambia waboreshe ile mikataba. Cha msingi hapa ni kusimamia ile mikataba tutakayoingia sisi kati ya sisi Tanzania na hiyo kampuni ya DP World ya kutoka Dubai. Hicho ndio mtushauri nyinyi wa Tanzania, ili sisi wabunge wenu tusimame kidedea, Tanzania inufaike na uwekezaji huo. Lakini nirudie, nia ya rais ni njema, ana nia ya dhati kuimarisha bandari yetu, kuimarisha uchumi wetu. Tunataka barabara yetu ya kutoka Manyoni kwenda Sanza kwenda Dodoma ijengwe kwa kiwango cha lami. Haiwezi kujengwa kwa kiwango cha lami kama fedha zinaibwa ovyo pale bandarini.